Wamishonari wale wa kwanza kutoka kule Ujerumani walikuja hapa Afrika kwa kusudi la kuieneza Injili. Moja kwa moja walikuja mpaka hapa Afrika Mashariki, wakaianzisha Injili ya Kiadventista. Wamishonari wale wa kwanza kutoka kule Ujerumani walikuja hapa Afrika kwa kusudi la kuieneza Injili. Moja kwa moja walikuja mpaka hapa Afrika Mashariki, wakaianzisha Injili ya Kiadventista. Walikuja Upareni wakaianzisha Injili katika milima ya Upareni, tunayo bahati kubwa. Walikuja Upareni wakaianzisha Injili katika milima ya Upareni, tunayo bahati kubwa. Walikuja Giti wakaweka kituo, ndipo wakaendelea na umishonari wao. Walikwenda Suji, wakaenda Kihurio, wakaenda Bunda kwa umishonari wao, ndipo wakahitimisha vituo vyao vikubwa, ndipo yakaendelea kuzaliwa makanisa mengine. Walikuja mpaka Giti wakakianzisha kikundi, hivi leo ni kanisa kubwa, watu wanasali hapa. Walikuja mpaka Giti wakakianzisha kikundi, hivi leo ni kanisa kubwa, watu wanasali hapa. Walipokuja Giti walipaita Giti bonde la amani, hadi leo panaitwa Giti bonde la amani. Walipokuja Giti walipaita Giti bonde la amani, hadi leo panaitwa Giti bonde la amani. Walikuja Giti wakaishi Giti, walikufa Giti, wakazikwa Giti, makaburi yao mule Giti yanaonekana kabisa. Waliwabatiza watu 8 waliomkiri Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yao, nao walibatizwa katika kisima na mchungaji wa Kijerumani. Giti sisi tunajivunia, kwani wokovu umeanzia nyumbani kwetu. Ni bahati kubwa kutoka kwa Mungu wetu. Upareni sisi tunajivunia, kwani wokovu umeanzia nyumbani kwetu. Ni bahati kubwa kutoka kwa Mungu wetu. Tumeachiwa kazi kubwa sisi ya kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa mataifa yote, wajue habari zake za marejeo ya kuja kwake mara ya pili. Kwa mataifa yote wajue habari zake za marejeo ya kuja kwake mara ya pili. Ndiyo maana leo sisi kwaya ya Giti tupo katika utume tunahubiri, tunaomba nguvu kutoka kwa Bwana Yesu, kwani kwa nguvu zetu hatutaweza kuihubiri Injili, kwani majaribu ni mengi.
Tukiwa peke yetu. Ututangulie sisi tunapoifanya kazi yako, tuimalize, urudi kutuchukua. Ututangulie sisi tunapoifanya kazi yako, tuimalize, urudi kutuchukua. Ndiyo maana leo sisi kwaya ya Giti tuko katika utume tunahubiri, tunaomba nguvu kutoka kwa Bwana Yesu, kwani kwa nguvu zetu hatutaweza. Kuihubiri Injili, kwani majaribu ni mengi, tutashinda tukiwa peke yetu. Ututangulie sisi tunapoifanya kazi yako,